Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Asanteni sana, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema. Siku zote ni siku njema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa uzima bure. Mpendwa, tumepewa uhai bure. Uzima tunapata bure. Uzima tunapata bure. Tumpatie Yesu sauti. Patie Yesu sadaka. Ya kumpatia sauti. Ya kumpatia sauti. Haya, twende moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Haya, cheza. Chezea Bwana Yesu.
Sisi kuu kazi yetu kumpa shukurani Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana amegharamika na amefanya kazi kubwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe Bwana Yesu amegharamika kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akajitoa sadaka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Damu yake ilimwagika kwa ajili ya mimi na wewe ili tukombolewe. Ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya Baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tuamini na kwa mafundisho. Tuombe kwa mafundisho kwa ufupi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Baba, niko mbele yako, ninanyenyekea, niko chini ya mguu wako. Ninasema ni asante maana umeniongoza, umenifikisha mahali hapa Baba yangu. Tazama watoto wako wameingia hekaluni. Kuna vipindi vimepita mahali hapa. Kuna kipindi cha Sunday school, kuna kipindi cha teenager, kuna kipindi cha vijana, na sasa tunaingia kwa vipindi vingine. Tunasema ni asante Mungu wangu. Baba, niongoze Baba yangu, nitakaye nena na watoto wako, nisinene leo yangu. Kila mmoja anaingia mahali hapa akafungulie masia, akafungulie masia kupitia neno Baba, wakafungulie wote, wakabarikiwe Baba, wapate amani, wapate ushindi katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu. Baba, ukainue watoto wako, ukatuinue Mungu wangu. Inua imani zetu, inua imani ya kila mmoja, pandisha imani ya kila mmoja, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni muweza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba tena nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaambiwa tuwe na mioyo misafi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa Kristo wateule wa Mungu tunaambiwa tuwe na mioyo misafi. Tunapokuwa na mioyo misafi tutafunguliwa pia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asitufungie. Na tunapokuwa na mioyo michafu, shetani atafunga baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na tukaunganishwa na kitu inaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa mheshimu mama yako na baba yako ili siku zako zikaweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haya mahubiri tumehubiriwa hata kwa teenager. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa sisi ni watoto wa Mungu. Hata ukajiona wewe ni mtu mzima, wewe ni mtoto kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambiwa mzazi wako ni Mungu wako wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako ni Mungu wako wa pili. Na Mungu ni Mungu mkuu aliyekuumba akakuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni muumba wa aliumba vyote. Aliumba binadamu, akaumba wanyama, akaumba vitu vingi, lakini mwanadamu alimuumba kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumsujudie, tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hata mandege wanaabudu Mungu, wanyama wanaabudu Mungu, samaki baharini wanaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana maombi wanaomba. Kumbuka hata mvua ikikaa sana hainyeshi, ndege wanalia angani, ndege wanalia kwa miti, wanatamani Mungu alete mvua ili wakapate kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambiwa hata mvua ni baraka. Wewe mvua inaponyesha unasononeka. Kuna ndege alilia, kuna mnyama alilia. Angalau mvua inyeshe tu apate tone la maji, apate kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanadamu unasononeka. Mungu analeta mvua kila siku, mvua inanyesha tu. Wanadamu hatutosheki. Kwa nini? Jua ikiwaka, jua inawaka sana. Mvua ikinyesha, mvua inanyesha sana. Ukishiba nimeshiba sana. Ukiwa na njaa nina njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutosheki. Kwa nini hatutosheki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata mama uko katika ndoa yako, wewe baba uko katika ndoa yako, tosheka na ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Tosheka na mama watoto, na wewe mama watoto tosheka na baba. Bwana Yesu asifiwe. Ridhikeni katika ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiwa na ndoa na una tamaa hujasimama. Mama, ukiwa kwa ndoa na bado una tamaa, unatazama.
Mama, tunataka tulete baraka ndani ya nyumba, tunataka tulete baraka ndani ya ndoa, tunataka Mungu aingie ndani ya ndoa. Tunaomba mwangaza katika hizi ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ikiwa na malumbano kila mara, hata nyumba ikiwa na malumbano kila mara, malaika ni ngumu kuingia kwa ile nyumba, maana nyumba ina amani, nyumba ina furaha, haina tabasamu. Malaika akifika nakuta mama na baba mangumi tu, mumenuna. Mungu alikuwa ameleta malaika aje, ametuma malaika wake, nenda ukapeleke baraka kwa nyumba fulani, nenda kwa ile ndoa ukapeleke baraka. Malaika akifika anapata nyinyi wenyewe mumenuniana, nyinyi wenyewe mumekosana, mwelewani. Malaika anarudi anasema sijapata amani mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuwe wasafi wa mioyo na tuwe wasafi pia ndani ya nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyumba mali tunaishi, usiseme mwenye ndoa peke yake awe msafi, sote tuwe wasafi. Ulio na ndoa, una ndoa, kuwa msafi. Usiseme usafi na kila siku watu wenye ndoa ndio wanaambiwa wawe wasafi. Hata mimi sina ndoa, hakuna haja niwe msafi, hakuna haja nifagie, hakuna haja nifue kitambaa, hakuna haja hata kuoga, kwa sababu sina ndoa. Wenye ndoa ndio wanaambiwa waoge. Bwana Yesu asifiwe. Unasema sasa mazingira yako ni machafu, mpaka siku unapata ndoa ndio mazingira yako itakuwa masafi. La asha, tuwe wasafi. Uko kwa ndoa kwa msafi au uko kwa ndoa kwa msafi? Bwana Yesu asifiwe. Mama, ukiamka tengeneza mzee wako kwanza. Mama, umeamka, chukua maji ukaoge, nenda ukaoge. Nyinyi vijana mnacheka nini?
Wanajua.
Mnacheka kuoga? Ah, ni sawa. Nyinyi mnaelekea huko tu, hakuna shida. Pia hizo mafundisho mpokee. Bwana Yesu asifiwe. Mama oga, hakikisha mzee wako amepata chakula amekula. Hakikisha mzee wako ameoga amekuwa msafi. Hakikisha nguo yenye mume wako amevaa ni safi, hata kama ni nguo ya kazini iwe safi. Usiseme hiyo ni nguo ya kazini tu. Bwana Yesu asifiwe. Sifui nguo, wacha tu atembee na hiyo nguo inuke jasho. Mama, usikuwe na wivu. Ati unaona ukitengeneza mume wako atapendwa. Mume wako unapomtengeneza sifa kwako. Mama unapotengeneza baba sifa ni kwako. Baba anapoonekana msafi sifa kwa mama. Mama anapoonekana smart sifa kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wewe mama uko mahali hapa usafi. Hebu angalia, piga picha kule chini ya kitanda yako. Mvunguni huko. Ulifanya usafi mvunguni lini? Bwana Yesu asifiwe. Kule chini ya kitanda usipofanya usafi, kuna maumbu zingine huwa zinatoka, mainzi zinatoka huko zile za kuwasha mwili. Zinatoka huko chini ya kitanda, kuna maji, kuna mzizimo. Mama wapendwa, kuna mwanamke anaishi ndani ya nyumba yani arekebeshi nyumba yake, yeye anaishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua matairi akaweka ndani ya nyumba na hakuna siku anarekebisha zile tairi. Siku moja akifanya hivi anaona kibichwa la kitu. Akifanya hivi akiangalia ni nyoka. Hakati uta mwanaume aja atoe zile tairi, nyoka saba. Nyoka walizaana pale. Sasa wewe mama usifanye usafi. Usiingie huko chini ya mvunguni, huko chini ya viti. Eh? Kuna shimo ya panya pale ilifukua fukua mchanga. Wewe unaishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, usafi ni muhimu. Hakikisha viatu vya mzee wako ni safi. Slippers zile unamwekea maji akienda kuoga chooni iwe safi. Mzee wako akitoka kazini akikuomba kiatu kiwe kisafi, hiyo slippers iwe safi. Hakikisha zile anaenda nazo kazini pia ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anuke manukato. Si mzee anatembea akikutana na mzee ananuka ile.
Maana mama hujajitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Shiti iwe safi. Badilisha shiti. Fua shiti yako hata kama ni mbili ni tatu. Pillowcase fua. Wacha kulala kwa pillowcase za jasho. Mashiti ya jasho. Shiti inanuka ngwadu. Alafu katiba inasoma hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama zenyu. Na nyinyi pia mwenda huko huko. Mtakutana na mama jenu huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapo mzee amekula ameshiba, angalia tumbo ya mzee. Wambua mzee ana tumbo ngapi? Wewe shughulika na hiyo moja, na hiyo moja pia hudumii vizuri. Yaani hii ya huku haupi chakula kashiba. Alafu katibu unataka gari iende mpaka Msambweni na umemlaza na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuja kusema bwanangu siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu acha mdomo. Hizi mdomo pia inaleta upungufu. Mwanaume umemweka na stress. Mama baba, mama umemweka baba, umeweka mama na stress. Alafu wewe baba, mama amekuweka na stress. Hiyo nyumba hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi. Mtapendana vipi wakati hamuelewani? Mwingine amenunia mwenzake. Mwanangu amesema baraka haziingii hapo. Nuksi ndio inaingia kwa nyumba. Na wewe baba unaendanga kukula mpango wa kando unaleta nuksi kwa nyumba pia. Na wewe mama unaendanga kwa mpango wa kando unaacha mume wako unaleta nuksi ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe ni mwili moja. Wakati sasa mzee wako ushamkaribisha vizuri, mzee wako ametoka kazini, umempokea mfuko, umemwekea maji, ameoga, mzee wako umempikia kama ni chai amekunywa, pikeni chakula vizuri, mkule, maneno mazuri, si umbea. Si bwanako unamweka na umbea jirani. Maneno matamu matamu ya kutoa nyoka pangoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile maneno matamu, majeshi wanakuja. Kwa sababu maneno ni matamu. Majeshi yanapanda. Kuna chai ile ya bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamelala. Mzee mumeenda mumeoga na mzee wako. Kuna chai ile ya bedroom ya maneno mazuri ya kutoa nyoka pangoni, ya kupandisha majeshi watoke huko mlimani kwa mama na kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Mwite majina mazuri. Kwa nini mama wakati bwana unakuta bwanako ametongoza mwanamke wa nje unaanza kujiuliza na kasoro gani? Ni nini simpi? Hawachi chakula kwa nyumba. Mnasikia wazee mnaambiwa mwache chakula kwa nyumba. Wazee muache chakula kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ushaoga vizuri, piga mswaki. Baba piga mswaki, mama piga mswaki. Zile chakula umekula mchana yote, usiku hizo marumu yote. No brush, no. Bwana Yesu asifiwe. Usafi mpaka kwa mdomo, si mdomo inanuka, mdomo ina ile chakula ya mchana yote. Alafu umekaza.
Sana. Tuvute mavutio ndani ya ndoa, tulete mavutio, tuvute wazee zetu, mawazee wawe karibu na sisi. Mweke mzee wako karibu, na mzee wako hautamweka karibu kwa maneno machafu. Mdomo wa mama tupunguze mdomo. Na wazee, kama mna ile tabia kwa mleti chakula kwa nyumba, kuanzia leo mzee ulio mali hapa na wale wanasikia, mjue kufanya bidii yenu, mubebe jukumu yenu kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Yule mke wako mpende kama peremende, kila siku muone maua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ni vizuri vimetengenezwa. Umeona mke wa mwenzako ni mrembo, unamtamani, ujue mwenzako amegharamika. Wacha kutoa jicho. Hata unaona mke wako ni mwembamba, wenda ile umbamba wake kuna mwingine anatamani. Yaani ako smart na wembamba wake, kuna mwingine anatamani. Unasema wako ni mbonge, kuna mwingine anatamani hiyo mwanamke wako mbonge. Ah? Unasema mke wangu ni mweusi, kuna yule anatamani hiyo black beauty. Unasema mke wangu ni mweupe, na yule anatamani pia hiyo weupe. Sasa wewe ukichukia mke wako ujue kuna mwingine anamtamani. Ukichukia mume wako ujue kuna mwingine anamtamani. Mume wako unapomwacha mchafu mwenzako akikuacha apate mwenzako amtengeneze, utamtamani mama. Utamtamani mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtengeneze akula shibe. Hakikisha mzee wako umempigia nguo pasi. Bwana Yesu asifiwe. Piga nguo za mume wako pasi, wacha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na usichukue nguo za mzee, nguo uchanganye na nguo za watoto. Usichukue nguo za mzee uchanganye na zako. Kama ni mashati za mzee ni mashati. Fua mashati za mzee, panga na pegs. Fua suruali za mzee, panga na pegs. Ah? Alafu nguo zako sasa ufue nguo za, wacha kuchanganya nguo za mzee na zako. Kama shati ni nyeupe ni nyeupe, changanya, fua nguo meupe peke yake. Kama ni za brown, brown. Wacha kuchanganya brown nyeupe, whatever whatever, changanya kwa sababu mwanaume wako umpendi. Nguo alinunua shati leo, kesho ishachakaa. Na wanaume si wanaume, utasema mwanaume atanunua nguo kila siku, maanake wana gharama nyingi. Sasa ile nguo akinunua mama mtunzie. Bwana Yesu asifiwe. Tubebe wamama, tubebe jukumu kama wamama. Wazee tubebe jukumu kama wazee. Mama, tabia kukule sima za wao kwa ndoa uliolewa uliwacha kwenu. Ukaacha kila kitu. Ukaja kwa wenyewe wapendwa. Yule si ndugu yako, si mjomba yako, si babu yako. Hii makumbu hii, kumbu hii ni ya nini? Hii katiba kinataka kusomwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa utongoza kila siku, alikutongoza kule nje akakuleta ndani ya nyumba. Alikuleta kwa nyumba, we kama mama, beba jukumu kama mama, jiamini kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mpango wa kando na kubabaisha. Jiulize kuna shida gani? Kwani ana ngapi? Ni nini mimi simtimizie mume wangu ambao yule mwanamke anamtimizia? Jiamini kama mama, jipe ujasiri kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kama mama na Mungu atakubariki na tutaleta baraka ndani ya nyumba zetu, tutaleta baraka ndani ya ndoa, tutazaa watoto wa baraka, watoto wataona discipline ya mama na baba. La kama mama na baba hamuna discipline, watoto nao watakuwa hivyo hivyo. Kesho naye akioa kama ni wa kiume mwenendo ni mtoto wa kike hivyo hivyo. Kama mama ulikuwa unarushia bwanako beseni, kaoge huko, naye atarusha.
Mke wa mume wako mwekee glass ya maji, sani nzuri ya kuperemeta, yani sani ya kaure, bakuli ya kaure, kiglasi ya kaure. Si kikombe watoto wanakunywa nayo maji ndio unapatia mume wako nayo maji. Mheshimu ile mume wako ni mheshimiwa, mubebe kama mheshimiwa. Na jua mume wako kuna vitu vingine hapendi, akikukataza jua mume wangu hapendi kitu fulani, acha. Sasa unakatazwa na wewe naye unaendelea hivyo hivyo. Kuna mwanaume hapendi hizo vikao vikao, wewe umekaa kwa vikao, bwanako ametoka kazini, hata umpokee mfuko na mwacha ameingia kwa nyumba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapofanya heshima mzuri, kuna mama utamuokoa pale. Kuna mama utamuokoa pale na umeeneza injili. Kuna mume wako, kuna mwanamke atatamani kufanya kama wewe. Na kuna wanawake wengine, sisi wamama wa mama wengine ni wabaya. Ukiona mwenzako anafanya hivyo unamvunja moyo. Unasema mimi bwanangu hawezi kunifanya bwege. Atoke kazini mimi nibebe mfuko, mimi nimwekee maji ya kuoga, mimi nimfanyie cha, kwani mimi nimfanyie kazi? Kuna wamama wana hiyo mdomo kuvunja wenzao moyo. Alafu kuna mwingine anakuambia kwani mume wangu ananiachia 200, mimi ni bwege nikaachiwe 200. So kuna maborongo huko nje nikatafute borongo. We mama mbona unaenda kutafuta borongo? Mwajua maana borongo ni nini? Ah? Mpango wa kando. Unaharibu nyumba yako mwenyewe, unatoa baraka zako mwenyewe. Na hayo machache, mubarikiwe sana. Waimbaji karibuni madhabahuni.